Za kitaifa. Mgogoro wa ardhi wa shamba la Manyara Ranch lililopo katika kijiji cha Eslalei, kata ya Eslalei, wilayani Monduli umeendelea kufukuta baada ya wakazi wa kijiji hicho kuitaka serikali wapatie hati ya shamba hilo linalodaiwa kurudishwa kwa wananchi na serikali ya awamu ya tatu, huku wakitaka wanasiasa kuacha kutumia shamba hilo kuwachafua viongozi wengine. Tujiunge na Jamila Omar kwa taarifa kamili.
Wanakijiji hao pamoja na viongozi wa kijiji, kata na wilaya wanapaza sauti zao na kubainisha kuwa shamba hilo lilirudishwa kwa wananchi miaka mingi iliyopita, lakini hawajawahi kupewa hati, na kwamba wanashangazwa na hatua ya baadhi ya wanasiasa kumhusisha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Edward Lowassa na umiliki wa shamba hilo. Baadhi ya viongozi wa mila wakizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji hicho, wanasema mwaka 2000 wakati shamba hilo liliporudishwa walionyeshwa hati ambayo hivi sasa haijulikani ilipo, na migogoro yote inatokana na wananchi kutokujua hatma ya shamba hilo.
Tumesimama kama wananchi wa Eslalei na wazee wetu, wakina baba, wakina mama na vijana wetu kuitetea shamba hili. Rais wetu Mkapa amekubali na amerudisha kwa hiari. Mtu mwingine akiongea kusema kwamba Makuyuni, Mswakini wapi yuko kwenye shamba hili, hawapo.
Vijiji vya jirani vinavyozunguka Manyara Ranch ambavyo ni Mswakini, Mswakini Juu, Naitolia na Makuyuni wanalalamika na kudai kuwa wao wana maeneo ndani ya shamba hilo, jambo ambalo si kweli.
Mbunge wa jimbo la Monduli Julius Kalanga anasema mgogoro huo unakuzwa na baadhi ya watu ambao wameshindwa kupata ufumbuzi, badala yake wanatoa taarifa zisizo sahihi kwa wananchi, ambapo ameongeza kuwa waziri wa ardhi William Lukuvi atafika katika eneo hilo na kutoa uamuzi wa serikali mwezi ujao.
Lakini shamba hilo Mkapa alitoa kwa vijiji viwili vya Oltukai na Eslalei. Shamba sio la Edward Ngoyai Lowassa, haliwezi kuwa leo wala kesho. Amekaa miaka 20. Kama mlikuwa mna hoja na Lowassa mngemwambia miaka 20 iliyopita, sio leo. Kwa hiyo naomba niweke msimamo kwamba shamba hilo lilirudishwa na Mkapa kwa maslahi ya wananchi hawa.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.